Lucas Mkenda maarufu kama Mr Nice alizaliwa Moshi, Tanzania mwaka 1978. Ni mwimbaji mkongwe wa Tanzania na ni mmoja wa waimbaji mashuhuri waliotawala muziki wa Afrika Mashariki mwanzoni mwa miaka ya 2000. Alianza kupata umaarufu mwaka 1999 na hii baada ya kutoa albamu yake ya kwanza ijulikanayo kama Kidalipo. Na kuelekea mwishoni mwa mwaka 2002 alitoa albamu yake ya pili iliyoitwa Rafiki. Pia nyimbo zake kama Kikulacho, Fagilia Wote na Kuku Kapanda Baskeli zilikuwa kati ya nyimbo kuu zilizovuma katika taaluma yake ya muziki na kumfanya kuwa maarufu zaidi katika bara la Afrika. Na jambo jingine lililompa umaarufu msanii huyu, alitambulisha staili yake ya Takeu, yaani ni Tanzania, Kenya na Uganda. Mtindo huu na staili hii ya Takeu ilimpa umaarufu zaidi Mr Nice. Lucas Mkenda aka Mr Nice alikuwa msanii bora, alisainiwa na record label ya nchini Afrika Kusini. Alipewa nyumba, magari na kuishi katika jumba la kifahari nchini hapo Afrika Kusini. Kwa kifupi, Mr Nice alikuwa ni msanii ambaye aliishi kifahari zaidi kuliko wasanii wote. Lakini Mkenda ama Mr Nice alikuwa na ushindani wa muda mrefu na msanii wa rap wa nchini hapa Tanzania ajulikanaye kama Dudu Baya. Dudu Baya alisikika sana wakati huo wa Mr Nice. Nyimbo zake nzuri na ziliburudisha watu wengi zaidi, lakini wawili hawa hawakuweza kupatana kabisa. Inakumbukwa mwaka 2001 wawili hawa walishindwa kuzuia hisia zao na hivyo kupelekea kupigana nyuma ya jukwaa ambalo walitumbuiza saa chache kabla ya kupigana kwao. Tukio hili liliibua hisia nyingi kali kwa wapenzi wa muziki na hata serikali ya Tanzania amua kuingilia kati na kukemea tukio hilo waliofanya wawili hawa wakongwe wa muziki wa Tanzania. Muda mwingi watu walitumia mitandaoni kubishana kuhusu mengi yaliyomhusu Lucas Mkenda aka kama Mr Nice. Wakati huo taaluma yake ya muziki iliposhuka kwa kasi na kuporomoka kabisa. Lakini inasemekana mambo yote haya yalienda mrama pale tu alipoingia katika nchi ya Afrika Kusini, katika mji wa Mzansi. Mkenda alipata hali ya kutisha na iliwashtua wengi kwa kuingia katika ulevi uliopindukia na anasa. Vitu hivi vilimfanya Mr Nice apotee kabisa katika ulimwengu wa mitandao na ulimwengu wa muziki pia. Kupotea kwake, watu wakaibua maswali mengi na mambo mengi kumhusu yeye. Fununu zilienea kwamba ati Mr Nice alimbaka msichana mdogo na kukamatwa, na zingine zilienea kuwa amekufa kabisa, hayupo kwenye uso wa dunia. Mnamo tarehe 13 ya Disemba, tovuti moja ya Afrika Mashariki ilidai kuwa Mkenda alikuwa amekufa, lakini saa chache baadaye iligeuka na kuwa uvumi mtupu. Kumbe Mkenda alikuwa mzima, na baada tu ya yeye mwenyewe kuandikia mashabiki zake kwenye mtandao wake wa kijamii kusema kuwa yote yanayoendelea juu yake sio ya kweli. Mkenda ama Mr Nice. Mr Nice amekuwa akijitahidi sana kufufua kazi yake ya sanaa. Wakati fulani alihama kutoka Tanzania na kuishi nchini Uganda, ambapo huko alilalamika sana kuhusu mashambulizi ya mtandao na hata ya kimwili, na mengine yalikaribu kugharimu uhai wake. Mwaka 2010 Lucas Mkenda almaarufu kama Mr Nice aliibuka upya katika sanaa ama tasnia ya muziki, lakini kwa wakati huo alipitia kwenye muziki wa Injili baada ya kutoa wimbo wake wa Tabia Mbaya. Na mnamo mwaka 2013 alihama kutoka Uganda na kuhamia Kenya, na pale ndipo alipotia saini katika record label moja ya Grandpa Records nchini Kenya na kufanya kazi chini ya uangalizi wao. Lakini miezi michache baadaye kampuni hilo ama record label hiyo ili terminate mkataba wake na Mr Nice, yaani ilivunja mkataba wake na Mr Nice kwa madai kuwa Mr Nice alikeuka baadhi ya vifungu vya mkataba wake waliowekeana kati yake na lebo hiyo. Wakati Mr Nice akiugulia termination ya mkataba wake wa record label hii kubwa ambayo inapatikana pale nchini Kenya, watu mitandaoni wakazusha ya kwao kwamba Mr Nice ameugua VVU na hii inampelekea kupotea katika tasnia ya muziki, na kwamba ndio maana hata record label hiyo imeweza kuterminate mkataba wake. Hili pia aliibuka hadharani Mr Nice na kulikana katu katu kwamba yeye ni mzima na hana maambukizi yoyote ya VVU. Tukio la pili linampata Mr Nice. Tukio la kwanza ilikuwa ni termination ya mkataba katika record label iliyomsaini nchini Afrika Kusini, na hii ya sasa ni nchini Kenya. Anapata termination nyingine ya mkataba wake. Vitu vile vile alivyopoteza Afrika Kusini, ikiwemo nyumba, magari na maisha yake ya umaarufu, vivyo hivyo vinarudia katika nchi hii ya Kenya. Wakati huu alipoteza nyumba na kufukuzwa nchini. Na inasemekana kwamba wimbo Alikiba wa Mac Morgan, wimbo huu wa Mac Morgan ulikuwa ukimzungumzia msanii huyu Mr Nice. Inasemekana kwamba wimbo wa Alikiba wa Mac Morgan ulimlenga msanii Mr Nice kwa kuzungumzia maisha yake aliyopitia wakati wa umaarufu wake. Wimbo huo ukiuchunguza vizuri mashairi yake, namna Mac Morgan alivyokuwa akielezewa kwenye huu wimbo na maisha haya ya Mr Nice, unaona kabisa kwamba ni yeye ndio aliyelengwa kwenye wimbo huo, lakini inasemekana. Lakini itakumbuka kuwa Mr Nice Lucas Mkende aka Mac Morgan alikuwa ni role model kwa wasanii wengi wa Bongo kwa wakati wa enzi yake ile ya Kidalipo na Fagilia Wawawa. Kazi yake inajivunia matukio kadhaa ambayo yalileta matokeo chanya kwenye mziki wa Tanzania. Ushirikiano wake na wasanii wa ndani na wa kimataifa ulionekana kubadilisha kabisa uwezo wake wa kiubunifu katika mziki wake. Kushiriki kwake katika project kubwa ambayo siku zote inahusisha wasanii wengi ulimwenguni, projekti hiyo ya Coke Studio Africa. Ushiriki wa Mr Nice katika studio hii ya Coke Studio Africa kuliinua wasifu wake kama msanii mwenye sauti za kiutamaduni na miondoko yake ya kipekee kabisa na umahiri katika kuimba kwake. Na mojawapo ya matukio muhimu katika taaluma yake ilikuwa ni kushinda tuzo ya Kili Music Awards for Best R&B Song. Alama hii ilibaki kuwa katika tasnia ya muziki wa Tanzania kwa Mr Nice kuchukua tuzo ya wimbo bora wa R&B. Utambulisho huu ulithibitisha nafasi yake kama uwepo wake ulioleta chachu katika tasnia ya muziki wa Tanzania.